أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟
فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم ببصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرزق عنا يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Tumhimidi na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa majlis kama haya baina al-maghrib wal isha, yafalu Allahu ma yasha. Ni katika nyumba, katika miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ambayo yaumul qiyama itakuwa ni ushahidi wetu, kama alivyosema Mtume Muhammad, idha raaitumur rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman, Allahumma ja'alna minhum. Ukimwona mtu amezoea msikiti na kila mara kwa msikitini, adhani baada adhani, na ndiyo majlisi yake, mshuhudulieni kwa kuwa huyo mtu una imani, na sisi tuko katika mahali pema, inshallah tujalie ni katika ahlul imani inshallah. Kabla kuingia kwenye maudhui, qari wetu amesoma aya, miongoni mwa aya kwanza, shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Aya hii yatuonesha wazi kabisa kuwa Mola Mwenyezi Mungu amekubali yeye mwenyewe kuwa ndiye Allah na hakuna Mola isipokuwa yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kutufahamisha sisi kwa kuwa yeye ndiye Rabbul Alamin wala ilaha ghairu, amekubali na ameshuhudia kwa nafsi yake, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu, annahu la ilaha illa hu. Wal malaika, malaika ni ibadul mukramun, ni khudamur rahman, ambao la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, na wamekubali kwa hakuna mola isipokuwa ni Allahu jalla jalalu. Na wenye ilmu, wenye kupima kusimama kwa uadilifu, wamekubali kuwa hakuna mola isipokuwa ni Allah. Hii ndio imani kubwa ambayo iliyosababishwa Mwenyezi Mungu irsalu rusuli, kutuma mitume. Kazi kubwa, inna dina inda Allahil Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni al-Islam. Ilipokuwa dini ni Uislamu, itakuwa adiyan zote hazikuwa ni dini, ni batil. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Atakaye kufuata dini isiyokuwa Uislamu hakubaliwi, na atakuwa mwenye kupata hasara wakati akihisi au akifikiria labda mimi naabudu kitu fulani kitanisaidia, mimi nimeshikamana na imani fulani, akida fulani, atapata hasara ikiwa imani yake haikuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akaleta kuumbwa binadamu, na akaumba kabla binadamu, akaumba malaika. Malaika walipoumbwa hawakukadiriwa ni kama makadirio yetu sisi. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, kulla shay'in, kwa nakira hii chochote, na amekadiria vipimo chake kila kitu. Kila unachokiona ulimwenguni kina makadirio: kuishi, kula, kutembea, kulala, kujenga, kukutana, kuepukana, kushika, kuacha, kuona, zitu zote taamali kilioko katika ardhi kina makadirio. Hakuna yoyote kilioko ulimwenguni ila yapita makadirio yake na yatafautiana. Hawezi kuwa mbu ni sawa sawa na ndege, ndege hawezi kuwa sawa sawa na papa, papa hawezi kuwa sawa sawa na simba, simba hawezi kuwa sawa sawa na ndovu. Makadirio. Binadamu hawezi kuwa sawa sawa na malaika, malaika hawezi kuwa sawa sawa na jini. Ndio Mola akaumba viumbe, kwanza akamleta malaika. Malaika wameumbwa min nur, asli ya madini yao ni nur, na wakapoa maisha tofauti, si ya majini, Si ya binadamu. Wao wana maisha yao yaki kutokana na madini yao kimajini, kutokana na asili yao ya moto. Mwenyezi Mungu akaumba malaika akawapa daraja mbalimbali za kibinadamu. Khuliqu min nur laisu bidhukuri, hawana sifa malaika kusema ni wanaume, wala inath, wala huwezi kusema malaika ni wanawake. La yakulun, malaika hawali toka siku walioumbwa. Wala yashrabun, hawanywi hata maziwa wala maji. Wala yanamun, hawalali kutoka siku walioumbwa. Wala yatanasalun, hawaoani makazana. Innama qutuhum at-tahlilu wat-tamjidu wat-tasbih, chakula chao ni kumsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Na kutoka siku walioumbwa kuna malaika walioumbwa mpaka sasa wako ndani ya sijida, hawajaondoka ndani ya rukuu, hawajaondoka ndani ya sijida, hawajaondoka, wamtaja Mwenyezi Mungu na kumsabihi Mwenyezi Mungu. Hii ni makadirio ya malaika. Lakini katika kufa watakufa. Hata Israeli, Sayyidina Israeli mwenyewe atakufa. Hiyo imepitishwa katika uhai wao. Watabakishwa malaika wanne hivi wako tayari, na siku ya kiyama wataongezwa wanne, watakuwa wanane. Hawa ndio hawatongia katika kufa, lakini zilizobaki zote na watu wote na kila kitu, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mola hatawauliza malaika yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu akaumba majini. Majini na malaika ana tasawur, aweza kuisawirisha kama ndiwa, aweza kuifanya kama farasi, aweza kuja kwa sura za binadamu. Hii Mwenyezi Mungu amempa tasawur, na aweza kupita kote, hata kukifunga mlango, hata kama kuna atapita. Na malaika aweza kuja kwa sura za binadamu. Hii ndiyo taswiri Mwenyezi Mungu malaika. Na aweza kuzungumza na mtu, na aweza kujibizana na mtu, lakini maumbile yake ni sampuli nyingine. Mwenyezi Mungu akaumba majini. Majini wakaumbwa kutokana na moto. Wa khalaqal janna min marijin min nar, moto safi akaumbiwa jini. Jini akapoa maumbile yake, kula, kunwa, kulala, kuoana, kuhiji, kuswali, kusoma, kufanya mema, kufanya kheri, ni majini hao. Na katika wao kuna shayatini, na katika shayatini wakatanganya shayatinul insi wal jinni, wale waovu, wale makafiri wakawa ni afarit, maafriti, mashayatini. Hawa nao ni katika jini, majini, lakini wakahukhalifu, wenda kinyume, huwa hudhulumu, huiba, huwatesa watu, huwadhuru watu, huwaingia watu kwenye miili, hujaribu kumshawishi mtu. Mwenyezi Mungu akajalia wao hula na uishi na watakufa. Na malaika ni tofauti, ukimpiga haingii silaha ndani, sababu ni jismania ruhia, yeye ni ruhia. Hata ukimpiga silaha, bunduki, mshale, haingii. Jini unaweza kumpiga na silaha ikampata, waweza kumsomea aya na akachomeka kwa moto, naweza kumshika na akashikika. Kinyume cha malaika huwezi kumshika, lakini jini waweza kumshika, na waweza kumhifadhi, naweza kumchoma, naweza kumsomea kitu kikadhurika. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu akaumba binadamu. Binadamu ni viumbe walokuja baada ya malaika na majini, ndio tukaja sisi. Sisi ndio tukaambiwa inni jailun fil ardhi khalifa, sisi ndio wenye kusimamia ardhi. Babetu Nabii Allah Adam ndio kiumbe cha kwanza. Mametu Sayyidatuna Hawa ndio aliotoka kwenye ubavu wa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, na tukazaana tukaoana, ikawa rijalan kathira wa nisaa, wakawa wanaume wengi na wanawake wengi, ikawa na tukaamrishwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila waweze kuniabudu. Sio kwamba illa liya'budun, ila waniabudu mimi, la, ili waweze kuniabudu. Kwa sababu ukisema ila waniabudu mimi, wale ambao hawakumwamini, hawakumwabudu Mwenyezi Mungu, utasema umekwenda kinyume na aya.
Na Mungu sema ila waniabudu, la ila waweze kuniabudu, sababu kuna wengine hawakuabudu, kuna wengine hawakushughulika na ibada, hawana habari ya Mwenyezi Mungu, hawakukiri kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni wahidul ahad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akaumba ulimwengu. Ulimwengu umetangulia miti, bahari, majabali, hewa, vitu, makulima, nani, hizi zimetangulia. Ndio tukaletwa sisi na majini tufanye ibada. Tulipoletwa hapa tukatahadharisha na ulimwengu. Mwenyezi Mungu akatuambia wamal hayatud dunya illa mataul ghurur, hakuwa uhai wa ulimwengu isipokuwa ni uhai wenye kumghuri mwanadamu. Hiyo ndio tahadhari Mwenyezi Mungu alotupa na kutupa dunia, akatupa na adui wa dunia. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa innama yadu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia uhai wake ni wenye kughuri, na shetani ni mwenye kuwapoteza, ni adui wanadamu na majini. Basi kuweni na hadhari, mfanyeni shetani ni adui. Shetani tutamuona wapi? Na ikiwa ni adui tutamlinda vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia shetani yajri min bani adam majra ya dami, hupita kwa mwanadamu mwendo inavyotembea damu kwenye mishipa. Mwanadamu ana mishipa 63, na katika mishipa 63 idadi ya mwaka ndiyo shetani hutembea, na kila mshipa aupa daraja yake, kila mshipa aupa namna yake, na ameumbiwa vitu vya kuweza kumsawiri mwanadamu. Alam yajallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hatukumjalia mwanadamu ana ainan wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Hii ndio shetani. Ajua mwanadamu ana kitu ainan, na Mtume Muhammad asema ainani tazniani, mato mawili hupata madhambi ya zina. Manake hayana hadi, hutopijwa hadi kwamba umezini kwa mato upijwe hadi, la. Azani wazaniyatu fajlidu kula wahidu minhuma mi'ata jalda, haingii kwenye ain, au arrajmu haingii kwenye ain, lakini hupata madhambi ya zina mwenye kupeleka mato yake akasawiri shahawati na akaangalia kitu alichoharimishiwa. Ndio kaona ile maangalizi ni sahamun masmumun min sihami iblis. Ile nadhara ya mtu ni sahamu, ni chembe, ni mshale uliotiwa sumu katika miongoni mwa mishale ya Iblis. Tumetahadharisha na mato. Ghudhu min absarikum, inamisheni mato yenu enyi mlioamini. Fasti, kitu cha kwanza fitina ya mwanadamu na hasara ya ulimwengu ni nadhara. Ukisha kuangalia utapenda, ukipenda moyo utapokea, moyo ukipokea utataharakisha mpaka usikilie katika mauidu thumma liqa, kisha utakutana, utafanya kitendo. Mwenyezi Mungu ametupa mato na ametupa wajaala lakumus samaa wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Afida, ona zimekuja kwa masdari hiyo, as-sama wal absara wal afida, zote sababu sisi tumewekewa binadamu aishi aone, aishi asikie, aishi afikiri. Lakini pamoja na hayo, hizi zote ni aljawarih ambazo zilizo na ulinzi. Ulimi umewekewa ulinzi, meno, asnan. Kuna askari wa chini na wa juu walinda ulimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mato, umewekewa kope hizi, askari wake ukiona mambo funga mato yako, ainamisha mato yako ili usipate kuona. Ukiona utatamani, ukitamani utakwenda utafanya kitendo umechukua. Hii ndiyo dunia, hii ndiyo tahadhari ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu huyu baada ya kumpa aljawarih, Akampa aljawari za kiajabu ambazo kwamba husawirika kumtembesha mwanadamu. Miguu ni zitu kubwa sana. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, amempa miguu, lakini amemwamrisha na amemtahadharisha na amemuonesha asitembee ila atakapo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu yadan, mikono. Mikono namna utakavyokufanya itakwenda peleka huku, ukishika silaha utampiga mtu, ukishika kisu, ukishika bastola, ukishika, lakini umetahadharisha na mikono. Mwenyezi Mungu amekupa amri usishike ila atakapo yeye, usitukue ila atakacho yeye, usidare kitu ila alokiamrisha yeye, miguu usiende ila atakapo yeye. Amekupa asama, kusikia, usisikie ila khairi, usisikie ila haki, usisikie ila ayapendayo Mwenyezi Mungu, usisikie ila mambo ambayo yatakunufaisha. Hii ndio dunia. Ikenda kinyume, utasikia kusengenya, utasikia urongo, utasikia mambo sotaka Mwenyezi Mungu, utasikia matusi. Mguu ukitolekeza kwenye kheri, ukiupeleka kwenye dunia, utakwenda mguu wako kutie motoni. Hunu hunu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakapo kumwambia mwanadamu iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Qur'ani yasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamah kitaban yalqahu manshura iqra kitabak. Kila insan, ismu jinsi, kila insan yoyote ametungikwa daftari lake kwenye shingo. Qurani ukifanya waandika, ukitubia wafuta, wangojewa katika kheri, wewe mwenyewe wafanya kazi na amali na waandika, na kila unalolifanya liko hapo. Siku ya Kiyama ataambia mwanadamu ikra, soma kitabu chako. Mwanadamu atasoma, ataona madhambi ni mengi, dhunubin kaamthali aljibali, madhambi mfano wa majabali. Atabadilisha, ya Rab, sikumbuki, sikumbuki kama mimi nimefanya haya. Mwenyezi Mungu ataita maandishi ya malaika, malaika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kuna atid, kuna raqib, anil yamin wa anil shimali. Watasimama wasome. Mwenye kheri asome ikiwa ziko, ikiwa hakuna zisomwe shari. Mwenyezi Mungu atambia haya binadamu, atasema ya Rabbi, sikumbuki mimi haya yote, siyakumbuki nimeyafanya. Mwenyezi Mungu asema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutaifunga midomo jalla jalalu, watukallimuna aidihim, na itazungumza na sisi mikono yao, watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ona miguu, ona mikono ambayo tumepoa siku ya Kiyama, hii ndio itazungumza. Imwambie Mola fulani amfanya kadhaa wakati kadhaa wa kadhaa. Miguu itasadikisha ni kweli, ndivyo sawa. Binadamu atakapokuwa Mwenyezi Mungu amliza sasa binadamu atazunguka, izungukie mikono yake na miguu yake, asema wenyewe mmetoa ushahidi na mumeeleza, kwani si mtatiwa motoni pamoja na mimi? Itajibu leo hatukuzungumza na uwezo wetu, ametutamshisha sisi ni ule alladhi antaqa kulla shay'in, ni ule ambaye kwamba kila kitu amekifanya kizungumze. Kwa hivyo binadamu, hii ndiyo dunia. Ukisikia dunia ni zitu zende kinyume. Ardhi wal an'ama khalaqaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal arda khalaqaha lil anam. Mwenyezi Mungu anasema ardhi tumeiumba lil anam. Ikitajwa anam ni sisi na hayawani na zitu zote huingia ndani. Kama alamina, alamina na anam sote tuingia ndani, sote tumewekewa ardhi. Lakini siku ya Kiyama, siku moja Mtume Muhammad aliwazungukia maswahaba sallallahu alaihi wasallam, mwajua ardhi itatoa ushahidi vipi? Ataduruna ma ikhbarwa. Aliposoma aya akasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itatoa habari zake.
Mtume kabla wao kumuuliza maswahaba akamwambia, ataduruna ma ikhbaruha, mwajua nyinyi sahaba itatoa vipi habari yake? Maswahaba akasema tujui. Asema itazungumza ardhi kila alolifanya mtu, chochote, mume mke, Allah, kwa saa na dakika na wakati na mahala na namna iliyofanya na namna ilivyokuwa. Ndio Mtume amesema al-ardhu ummukum, ardhi ni mama yenu, yatulea, yatupa chakula, yatoa riziki. Lakini siku ya kiyama Mwenyezi Mungu ataiuliza ardhi, na ardhi itasema waja wangu wamefanya, walionikanyaga, walioishi wamefanya kadhaa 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 kadhaa. Hii ndiyo dunia. Ardhi hini ndiyo ambayo itakuwa yenye kubadilishwa. Yauma tubaddalu al-ardh ghaira al-ardh, ardhi itaondoka na itabadilishwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tukiambiwa tutahadhari na dunia, usione dunia ni zitu, dunia ni chochote ambacho kitakutoa katika uadilifu wa Uislamu. Naam, hakuna sotaka mali na watoto, lakini Qur'ani imetuambia innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si lingine mali yenu na vijana zenu ni fitna. Mwenyezi Mungu ametupa watoto, Mwenyezi Mungu ametupa na mali, na tuyapenda mali, wayuhibbuna almala hubban jamma, lakini mali yana masulia, watoto wana masulia. Hakuna mtu atapoa mtoto asiulizwe. Sasa ukiwataka watoto wako usiulizwe na washike kwenye akhira, watie kwenye taa, balekeze kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukienda nao kinyume na watoto wetu tukitoa dhibiti, tutakuwa tumepeleka kwenye dunia, hatukuwapeleka kwenye akhira. Kuna kuwaweka vijana katika dunia na kuwaweka kwenye mali. Ni mali yetu, lakini mali yetu yana masulia. Bimaktasabta wa bima anfaqta, uliyatuma vipi mali, uliyapata vipi mali? Subhana, mali yatakukutia peponi na mali yatakutia motoni. Ukiyapeleka kwenye akhira, min alfaizina, Allahumma ja'alna min. Ukiyapeleka kwenye dunia utakhasirika na mali yako yatakwenda kukupeleka mpaka katika shimo la moto jahannam. Ara taliba dunya wa in tala umru wa nala min ad-dunya sururan wa an'ama kabanin bana bunyanahu falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Ona, mtu amepoa umri. Umri ni neema. Umri hupoa alafu ufanywa kinyume. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu afala yaqilun. Waman nu'ammiru, na wale ambao tumezowapa umri, maisha marefu, mtu ameishi, ameona mengi, amesikia mengi, nunakisuhu, tutamfanyia kinyume. Ashakuwa mzee, mgonjwa, afya hana, haoni, hasikii, hawezi kutembea, hawezi kwenda. Sasa umri ni neema kubwa sana. Umri ukitotumia katika taa ya Mwenyezi Mungu, ukaenda ukautia katika dunia, umri wako wote utakupeleka motoni. Kwa sababu binadamu hata ile lahdha yako yalindwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tuko hapa, Mungu atujalie. Pumzi tunazotoa sisi zote ziko katika taa na Mungu atujalie. Lao pumzi hizi hizi tumezitia kwenye dunia, shurbul khumri, laghwi, uko katika mambo ya puzi, uko katika urongo, uko katika kusengenya, uko katika zote zitaandikwa hizi. Hizi pumzi zetu zitaingia katika hesabu kwamba wewe ulikuwa ukisengenya, wewe ukisema urongo. Na ndio ukaona ile Lailatul Qadri siri yake, Lailatul Qadri siri yake. Mtume Muhammad alikuwa siku moja anasema ametoka enda kuelezea watu, akashikilia mali akaona maswahaba amekaa. Mtume kaambia ashab, mimi nimetoka kuja kuwaelezea Lailatul Qadri ni lini, lakini Mwenyezi Mungu amenisahauzisha. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametoka haswa ili awape watu Lailatul Qadri, manake mtu anaweza kuwa amefanya madhambi akaipata Lailatul Qadri na ikasahilisha na ikafuta ikawa ni khairun min alfi shahri. Mwenyezi Mungu akamsahaulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa iliposaulikana hii, ndio Mtume kama iandalieni 21, 23, 25, 27, 29 ili msikose.
Mtume sallama ataka tu mwanadamu zile nyakati alizopitiwa na madhambi na ule wakati uliopita, sababu waman tafutuhu sa'atun min umri takuna alayhi hasan fi qabri. Mtu mmoja akapitiwa na saa moja tu, ile saa hukuifanyia kheri, ukaitia kwenye dunia, ukaitia kwenye upuzi, ukaitia kwenye mipira, ukaitia kwenye mambo mengine, itakuwa ni majuto kwenye kabri. Saa ndugu yangu, saa hiyo, ad-dunya saa faj'alha ta'a wan-nafsu tamaa, imekuja kwa mubalagha hiyo, falzimha alqanaa. Dunia ni saa tu ukilinganisha na umri wa akhira, sababu inna yawman wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja ni miaka alfu. Dunia ina maana gani? Umri wake miaka alfu uishi, na akhira ikipita miaka alfu za motoni. Wa nastaghfirullah wa naudhu billah. Na ikitua peponi imepita ayam, pepo yenyewe haina umri. So na Jibrili aliamrishwa na Mwenyezi Mungu akatukua kondoo akaambia, ya ahlal janna irfa'u rusakum, watu wa peponi inuani vitwa, watu wa peponi Allahumma ja'alna minhum. Wakainua wote, akamshika kondoo akamtinda, akaambia la yamutu fiha wala yahya, hakuna tena kufa. Ndio Qur'an ikisema hakuna tena, nyinyi mtaishi, la mauta lakum, hakuna tena kufa, pepo hakuna tena kufa. Wakaendewa ahlun nar, watu motoni, irfa'u rusakum, wakainua, akamshika kondoo akamwambia haya, la yamutu fiha wala yahya, katika moto hakuna kufa wala yahya wala kuishi. Angalia aya ina miujiza hii, la yamutu fiha, hakuna mtu kufa ndani ya moto, wala yahya, wala hakuna kuhuika. Sasa kuna tanakudh, ama Qur'ani yagonga yenyewe yagongana? La, la yamutu fiha, haufi ukamalizika, wala yahya, bala hakuna kupata uhai ukastarehe. Unaona, ndio makusudio yake. Utaishi lakini huna raha, ndio hakuna uhai mzuri, ndio la yamutu fiha wala yahya, hakuna kufa, hakuna kuishi uhai uliokuwa na raha. Sasa hii dunia ni hizi saati, saa ndio Mtume Muhammad kana sallallahu yadhkurullah inda kulli ahyani, Mtume katika kila ahyani alikimtaja Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume akataka kututoa katika dunia kututia katika akhira, ni kule kutekea aurad dhikrullah. Ukiingia nyumbani mtaje Mungu, msikitini mtaje Mungu, choni mtaje Mungu, ukitoka mtaje Mungu, ukivaa nguo mtaje Mungu, ukila mtaje Mungu, ukinwa mtaje Mungu, ukilala na mke wako pia mtaje Mungu, ukitembea mtaje Mungu, ukisafiri mtaje Mungu, ukionana na mtu, ukiangalia kioo, ala kulli hal, hii ndio akhira aliyoipendelea Mtume Muhammad. Na ukiwa umeingia kwenye dunia utamsahau Mwenyezi Mungu kila mahali. Qur'an inasema wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Usiwe kama wale watu waliomsahau Mwenyezi Mungu. Walipomsahau Mwenyezi Mungu faansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu akawapekesha kuzisahau nafsi zao. Kala Qur'an hiyo, akawapekeshea wakasahau nafsi yao. Maana mtu aweza kughurika na dunia. Afya, hakuna kitu kibaya kama afya. Uwe na afya mzuri, uwe na mali, uwe na mke, uwe na watoto, uwe na jaha, uwe na ezi, uwe na utukufu. Ndio sababu Firauni akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu niliyoko a'la. Kwa nini alisema a'la? Sababu alikuwa wako Mungu wengine. Asema kiwa wako Mungu wadogo wadogo, mimi niko juu yao. Kafir anid ambaye alighurika na nini? Miaka 400 bila kushikwa hata na homa. 400 sana ufalme wake, hata tumbo kumuuma, hata kitwa, mpaka kahisi akaona hii mito yote ya Misri yapita chini yangu, na iko, mimi ndio ninairuzuku, mimi ndio ninawapa watu, mimi ndio ninaiumba. Ikawa yeye si Firauni binadamu, ni Firauni Rabbu Mola. Alighuriwa na uhai na mali na jaha na utisho na amri na mamlaka na utukufu, akatawala watu kwa idhilal. Yudhabihuna abnahum wa yastahayuna nisahum.
Akawatinda watoto wa kiume, awaweka awabakisha watoto wa kike, sababu ufalme ubakie na ezi ibakie na kujidai yeye ni Mungu jalla jalalu. Hakuna kitu kibaya kama ghurur ya mali. Karun ilimsababisha yeye, kana min qaumi Musa fabaghale, alikuwa ni katika watu wa Nabii Allah Musa, jamaa zake kwa nasaba, lakini mali Mungu alimpa akashiba, akagurika, akafanya tughyan, mpaka alipoambiwa kutoa zaka asema mimi nimeyatuma biilmi, kwa ujuzi wangu na akili yangu na maarifa yangu, alafu mimi nigawanye mali, nitoe mali ni bila ya sababu, hii itakuwa ni kama nimepoteza mimi. Mwenyezi Mungu hataki mali, bali Mwenyezi Mungu hataki kuamrisha mtu akitoa zaka kwamba wewe anufaisha watu. La, Mwenyezi Mungu anataka kuona neema umeishukuru ile neema. Faraun Karuni akaona haiwezekani. Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa jaza yake mbaya, nayo ni ardhi kupasuka na kududumia yeye na mali yake, wa bidarihi al-ardha, na nyumba yake. Allah, mali, nyumba na kila kitu chake. Wanazuoni muarikhina wasema Karun ashuka kitu baada ya kitu mpaka siku ya kiyama atatulia pale mahala pa mwisho. Ashuka tu na nyumba yake na mali yake. Ona, ameghurika. Kwa nini? Mali. Ameghurika, ameona itakuwa vipi, mimi nitowe tu, mimi nitasadaq tu, mimi niwape, na nimefanya kazi mimi. Nabii Allah Musa ni mtumi bwana, ni kalimullah. Amri yake akaona haiwezekani, sababu itakuwa napoteza mali. Hii ndiyo dunia. Lakini angalia Mtume Muhammad asemaje? Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni makulima ya akhira. Makulima jamani, si twalima. Sasa tuulizeni sisi, mashamba yetu yako wapi? Bustani zetu ziko wapi? Fa idha maradtum bi riyadil janna farta'u, mkipita kwenye mabustani ya pepo lisheni. Jamaa masahaba shtuka, wa ma riyadhul janna Rasulullah, yako wapi mabustani ya pepo? Mpaka ni tulishe kama anavyolisha hayawani nini, tule matunda mabustani, miembe nini, ukiangalia ndizi, ukiangalia apple, ukiangalia ya Rasulullah, yako wapi? Lakini mabustani ya pepo ndio haya. Hivi twalisha si? Kuna dhikrullah, hilaqu dhikri, dhikrul janna, zote ni katika mabustani ya pepo aliyopendelea mtume wetu Muhammad. Na mazrau ya akhira ni hii dunia hii twalima. Tukitolima sisi tutakuwa hatuna mashamba, na huwezi kuvuna bila kulima, na huwezi kutia mbegu, huwezi kuwa na ardhi usitie mbegu, utakuwa umepoteza. Kwa hivyo sisi hapa tuwafanya kazi ya ukulima, witri, kabilia, baadia, dhikrullahi, salatu ala nabi, istighfari, zote qiraatul Qur'ani, zote hizi ndio mazraa, ndio twalima sisi, sababu tuhesabiwa kila mmoja na mashamba mangapi. Wewe ukasema la haula wala quwwata illa billahi al-azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Una mti katika pepo. Mwenyezi Mtume Muhammad akwambia mwenye kutamka tamko hili humezewa mti katika pepo. Sasa kwa nini hatulimi sisi tukatia miti mingi? Hebu katika sisi jamani, huko siku moja mtu akashika tu mara 100 tu, we utakuwa na miti mingapi? Leo angalia duniani, kila mmoja ataka bustani mzuri, katika nyumba yako tie miti, katika barabara miti, wataka zivuli. Hiko katika pepo tume subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah al-azim. Tuna miti mingapi ambayo tutameza? Mtume sema kalimatani khafifatani fi kalimatani khafifatani fi lisani thaqilatani fi mizani, thaqilatani khafifatani fi lisani khafifatani fi thaqilatani fi mizani, zilmazili tu subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Zilmazili ndugu yangu, ambao Mtume sema ni zipesi kwenye ulimi, ni zizito kwenye mezani, habibatani ala rahmani, lakini Mwenyezi Mungu azipenda. Allah. Wewe ukisema zajaza mezani, mezani ndio kitu cha mwanadamu.
Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Angalia Qur'an. Qur'ani inavyotuongoza mwanadamu. Mezani yataka uzito. Mezani itakuwa mzito kivipi? Ukipima sukari na ukiweka jiwe la kilo 2 na sukari ukitia kilo 3, sukari itakuwa imeshinda lile majiwe. Siku zote mezani vitanga viwili huku na huku, lakini sasa ukiweka majiwe ile ya kupimia alafu ukatia na kilo zile za chakula, bila shaka ile mezani lazima ishinde kile chakula kiwe kingi. Ndio sisi tumewekewa mezani. Kuna mezani Mtume Muhammad asema zitakuwa zimejaa na zimetia kheri mpaka mezani yake ya madhambi ikipimwa itakuwa imeshindwa. Na kuna mezani ambayo ya sayiat na dhunub na atham itakuwa ile hasanati hakuna chochote. Binadamu atapimwa mpaka yeye mwenyewe atashtuka, mpaka atakuwa ameshangaa namna alivyolemewa na yale madhambi. Ndio Mtume Muhammad salam akataka tuingie kwenye zilma kama hizi. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, hasbunallah, ya latif, ya karim, ya rahim, ya wadud. Hii makusudio yake tupate kujaza mezani. Mezani ya mwanadamu yapimwa kama ya duniani, na mezani ya akhira yapimwa kama ilivyotajwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna wezani wa mtu utakuwa mpesi ila bikathrati dhunubi wal maasi, wa naudhu billahi min dhalika. Na hakuna uzito wa mezani bila bitaati llahi, ila kwa taa ya Mwenyezi Mungu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliwaona masahaba ambao wako mbele yake, wakaenda wakashtaki, ya Rasulullah, watu watushinda, matajiri aghniyau wamepata mali, wamepata hutasadaki kwa mali yao, sisi hatuna. Sisi ya Rasulullah, na sisi twataka, na sisi tunapupa, na sisi tupate kheri kama wao. Mtume akamwambia, nasemeni subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, mutimize na ile mia la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku, mutakuwa na nyinyi mumepata thawabu kama wao. Wakafurahi sana ashabi Rasulillah, wanapupa, wakafurahi. Walipoingia msikitini wakawaanza kila mmoja mwenye swala subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wale matajiri wakataamali mpaka wakajulia kuna nini, wafanya nini. Na wale matajiri ilikuwa ndio washapatiwa na wao, ndio sadaka hiyo, ndio mali. Wale wakaambia, la, mwenye kuleta hizi atapata thawabu, na hakuna atakuwa mwenye thawabu ila mwenye kuleta kama hizi. Matajiri wakaamua, wakaanza nao. Jamaa karudi tena kwa Mtume Muhammad Rasulullah, jamaa ametungilia kwenye mambo yetu, na wao pia wameanza kufungua. Subhana, Mtume akamwambia, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Ona fadhila za Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni hivyo, sisi tena hapo, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu amewapa wao. Utoa mali na utoa na upata hizi sadakat. Hii ndio akhira. Ukisikia akhira ni hii. Ukiwa na mke ni dunia na ni akhira. Mwanamke ni dunia ni akhira. Ukimpeka sawa, basi uko katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Mtume amekubali dunia ni mataa, ni starehe kwa ajuwai kuipekesha. Bora wa starehe za dunia ni mwanamke mwema mzuri. Haya sasa uliza, tuulize mimi na wewe, tunayo khairu mataya wake zetu ni almar'atu salihah. Ikiwa mke wangu na wako ni almar'atu salihah, basi khairu mataya. Lakini ikiwa ni kinyume, mke hako katika hapo, basi tumeingia kwenye shari ya dunia, hatukupata khairu dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi man tala umruhu wa sharrun nasi man tala umruhu. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrun nasi man tala umruhu wa saa amaluhu.
Bora wa watu ni ule ambao kwamba alipata umri wa dunia mrefu, lakini taa, kila ukimuona uko msikitini, kila ukimuona soma Qur'ani, kila ukimuona amtaja Mwenyezi Mungu, kila ukimuona amswalia Mtume. Huyo dunia yake hayuko ndani ya dunia, huyo uko kwenye akhira. Ni leo la soma Mtume, qulubuhum fi samai wa ajsaduhum fil ardi. Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wako katika ulimwengu ajsad, lakini arwah ziko huko, hata huwezi kujua kama wako wapi, sababu wao watembea binurillah. Nuru ya Mwenyezi Mungu ni taa. Inshirahu sadri ya mwanadamu ni kwa yeye uko ndani ya nurul iman, wa man sharaha Allahu sadrahu, ile akamkundulia Mwenyezi Mungu, fahuwa na ala nuri rabbi, mko katika nuru. Nuru ni ile ibada na taa. Kwa sababu hii ni kuna watu wako na sisi hapa, lakini fikra ziko kwengine. Afikiria vipi, adhania vipi? Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Ule mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu apenda zaidi. Allahumma ja'alna minhum. Wafikiri wewe upendo na Mungu kukutana ni wakati wote, unabudi utakwenda, lakini Mungu apenda kutano lako. Na ukiwa wewe wapenda kukutana na Mungu, na Mungu apenda, na ikiwa wewe watukia na Mwenyezi Mungu akutukia kukutana na wewe. Nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umejiweka kwa namna ambayo ile dunia ulisahau. Na tumesema dunia si kutokula, kula, kulu washrabu, kuleni mune. Mtume salama takatule vizuri, kulu min at-tayyibati, tuleni tayyibati za halali zilizokuwa vizuri, lakini kula kwetu ingie katika taa. Kula ni taa, kule kula kwenyewe ni taa. Ikiwa tutakusanya min hilin wa harmin, basi mwisho yuwazau fil banina wa fil banati. Wewe kusanya tu, haramu tia, halali weka, lakini mwisho wako yuwazau, zitagawanywa fil banina, watoto wa kiume, wa fil banati, na watoto wa kike. Lidhakari mithlu hadhil unthayain, itapigwa wiratha. Mungu hataki kujua watoto watatukua, hisabu iko kwako wewe. Mali yatokapi? Uliyatuma vipi? Ulishiriki vipi? Uliyapata namna gani? Lakini angalia mwenye akhira, ana muamala, akifanya biashara akumbuka Mwenyezi Mungu, akiuza auza kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akinunua. Na hiyo ndio kazi ngumu. Utaona sisi tumehasirika kutoifahamu dunia. Leo mtu wote mwenye biashara aweza kuuza kwa namna takao, kiriba, kwa kuguguri, kiurongo, bora kitu chake kitoke. Aweza kutumia lugha na akala na yamini, akamini haswa hapa, ili biashara yake ifaulu, ashangia kwenye dunia. Mtume Muhammad alimpata mtu salama kwenye soko, ameweka vitu vizuri juu, akitia mkono ndani kuna maji, kuna rutuba. Akaambia, vipi wewe, mbona umeweka kitu juu uzuri na chini? Asema nataka wenye kununua tu wanunue waone ni kizuri. Ona belghurur, wamghuri mtu. Hiyo ni dunia, haina baraka, huwezi kupata kheri, bali ni hasara. Mali kama haya amekutoa mpaka amekutia katika kumsahau Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si kwamba dunia haitaki, la, dunia yalikimjilia, lakini dunia alikiitumia sallallahu alaihi wasallam. Dunia yalikuwa ikimjilia Mtume Muhammad, na Mtume alikiitumia dunia kwa namna. Kwani Mtume alikilala kwenye hasiri, kwenye jamvi, ina maana alikuwa hawezi kulala kwenye hariri, hawezi kulala kwenye firashi, hawezi kulala kwenye, lakini alikuwa ajua aitumia dunia kinamna gani. Mpaka siku moja akaambia, e dunia, ana lastu bidunya wa laysat dunya minni, sallallahu alaihi wasallam. Mimi si mlimwengu, bala dunia si yangu. Mtume alikuwa akiitambua dunia, na maswahaba alikuwa si kwamba hawapendi dunia, lakini walikuwa wakijua dunia namna kwenda nayo na namna kuihepa ile dunia, sababu dunia ikiwa songa watapoteza amali. Abu Dharr al-Ghaffari mpaka nyumbani kwake alikwenda mpaka kasahau, akawa haweki hata cha kuketia wala kitanda wala cha kulalia, mpaka ikawa yani maswahaba wametatizika. Abu Dharr aishi vipi huyu, aishi namna gani nyumbani kwake? Mpaka Saidina Umar ibn al-Khattab alipokwenda alilia, Akiona maisha yake na namna iliyo na namna alivyojiweka na dunia yote alikuwa na yeye, sababu yeye alikuwa ni amiri, yeye ni mtu aweza kufanya takalo, lakini walikuwa mahodari kwa sababu akimbia. Sasa usighurike na dunia, labda usilale pazuri, usile vizuri, usiowe mke mzuri, usiishi na watu kwa uzuri. La, dunia isikutowe ukamsahau Mola, ukasahau ibada, ukaishi kwa mali furaha yako, ukaishi na afya furaha yako, ukatoka mpaka kwa wakati wewe huna, wewe na Mungu kwa mbali jalla jalalu. Hii ndiyo dunia. Lakini dunia ambayo ikiwa sawa ni ile aliyosema mwenye nafsi, ulama wametafsiri rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaba. Rabbana atina fi dunya hasanatan, ulama sema ni mke mwema, almaratu salih. Mwingine sema almalu tayyib, mwingine sema aljaha, mwingine sema alafya. Mmoja akasema ya Rabbi, mimi naomba zote hizo, kwa sababu ikiwa dunia ni mke mzuri nipate mke mzuri, dunia nipate mali kustirika nipate mali, dunia nipate jaha nisikizwe nipate kusikizwa, dunia ni afya. Ili zote hizi sio dunia ya kukutoa, ni dunia ya kukuweka uishi. Leo alhamdulillah, angalia, hii ni dunia, hii ni dunia imejengwa mataa, mafeni, maspika, mabusati mazuri, maji. Ukiangalia tuona ni dunia. Leo wasoma msikiti wa Mtume Muhammad ambao walikuwa hawana matandiko wala wasujudu, wakati wa mvua wakiinuka nyuso zao zote na nguo zao zote zinatope, makarara ya mtende ndio sakafu na zigogo za mtende, ambaye mwenye kuswali yoyote alikiemeza vijiwe ndani ya msikiti wa Mtume. Lakini yalikuwa ni kuonesha ile msimamo ni ibada, msimamo ni taa. Na waliporudi wakawataka kujenga mizitu kama hizi, Mtume kahataki. Mtume ataka kujengewa zaidi na Mtume akabakia pale pale kujengwa. Lakini si dunia ya kumtoa mtu kusema hii ni dunia, lakini ni ya taa. Leo taa zatuonesha kusoma Qur'ani. Tuzitumie hizi taa kwenye akhira, tusome Qur'an, tuangalie hadithi, tuangalie zitu zema, tumtaje Mwenyezi Mungu, tuinuke. Magari ni dunia, ni haraka dunia tu, lakini magari yatulete msikitini, yatulete kwenye kheri. Mobile hizi dunia hizi zote. Hakuna swahaba alikuwa na mobile hata kwa ndotoni hakuona, bali haikusikilia zamani hizo, lakini tutembea nazo. Sasa hizi zikitutia katika mambo mengine, ma Facebook yetu, tukiingia kwenye madunia na message zetu tukutumiana zile za kidunia na michezo na migoma mbalimbali na nyimbo mbalimbali, tukiweka mtu kwa hapa atembea kwenye barabara sikia zuma zalia ile dunia, basikiza mambo mengine, basikia haraka nyingine, lakini yasoma Qur'ani, yaleta adhkari, yamswalia Mtume Muhammad, yaleta hadithi, yaleta mawaidha. Ona akhira, akhira imefuatana na dunia. Man arada dunya fa alayhi bililmi, wa man arada al-akhirata fa alayhi bililmi, wa man aradahuma fa alayhi bililmi. Dunia ukitaka kujua soma ilmu ndio utajua. Aina qaum Ad wa Thamud ndio utajua. Qul siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Soma watu waone ambao kwamba allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad wa fir'auna fil autad alladhina taghaw fil bilad. Hawa ndio walikuwa watu wa dunia. Firaun Jabbar alosikilia daraja hiyo. Ukisikilia kwenye kaumu Adi na kaumu Thamud ambao walikuwa neema, mivua, zakula, mabustani, maji, mashamba, wakafanya uharibifu. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. But usoma kaumu Thamud, mtu alikitembea walikisikia ardhi, ulikijua kuna mtu yuaja. Allah lam yukhlaq mithluha fil bilad, hajawaumbwa. Lakini leo wako wapi? Walipoingia kwenye dunia walikwenda, walimalizwa.
Kaan lam yukhlaqu au lam yakunu wa hal hayyun yubarun yusanu anil bawari. Yule aloko hai atafadhika na mauti. Ikiwa kaumu Adi wamekwenda, kaumu Thamud wamekwenda, mmoja alikuwa hulia, akaulizwa na nini walea, asema nalia mtoto wangu amefariki mdogo. Alikuwa na miaka mingapi? Asema alikuwa na miaka 400. Allahu akbar. Mlilia mtoto wake mdogo na miaka 400. Sisi hapa mtu akitoboa 100 ataandikwa kwenye gazeti alikuwa amepiga miaka 100. Na wao wengine miaka 400, wengine miaka kadhaa, lakini wote lam yalbathu illa ashiyatan au duha. Wataona kama hawakuishi, ni kama mtu ameishi jioni au asubuhi. Ona hiyo ndio dunia kusikia. Lakini kuishi kisawasawa dunia ni kuipata dunia na akhira ukazitumia. Tutatumia vipi? Na tutasikilia wapi mpaka tutumie? Ni hizi nyakati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikijua vipimo vya sahaba. Thalaba ni sahaba mmoja mzuri sana, alikiswali nyuma ya Mtume. Tarehe yake ilikuwa mzuri sana nyuma, na mtu mwenye kuswali nyuma ya Mtume Muhammad sio matezo bana. Mtume ukiswali nyuma yake huwa ni swala aina gani? Akimaliza kuswali ambia Mtume, ya Rab, ya Rasulullah, niombee na mimi nipate mali. Akamwambia Thalaba, tosheka hapo ulipo. Mwenyezi Mungu amekuwa ala, aona bado, aona bado, ataka nini? Ameangalia dunia, ameangalia watu wa dunia, ameangalia wenye mali, akaona yeye yuko nyuma. Na yeye alikiswali. Mtume akamwambia Mungu baada ya kuwa kula siku akapata, akaanza kupata hayawani kidogo, wakazaana, mwida ngamia, mwida mbuzi, mwida akabarikiwa hayawani. Akaona afadhali atoke ende kando ya mji, akatoka kando ya mji. Mwida amekosekana kwenye swala, mwida hataki tena kuswali. Mtume kauliza, akamuuliza Thalaba, yuko wapi Thalaba? Thalaba, mbona simuona kama Thalaba sallallahu siku hizi kwa mali fulani, hako tena na sisi, ameguria mali fulani, sababu ile mali imemfanya mpaka hataki tena kuishi na watu. Wakati alipokuwa imeamrishwa kuna kutolewa zaka, Sayyidina Bakar Siddiq alipompitia na kumwelezea amri ya zaka akagoma, akamwambia nenda. Sayyidina Bakar akikusanya wala amilina, amilina ni wale wenye kukusanya zaka, hata wao hupoa, hata kama milionia, kwa ile hisa ya ila asamehe. Ule amil alisema la, mimi nimetumikia tu, sitaki kulipa. Lakini leo ataka kulipa, hata kama ni una uwezo, na yeye pia aweza kulipa. Amilina sababu angia kwenye fungu. Kusanya zaka, pitia namna ile, kaambia rudia. Aliporudi kaiza, akamshtakia Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, wallahi Thalaba amekataa kutoa zaka. Adabu yake ikateremka aya, Mtume asitukue zile zaka zake na nini. Maswahaba kanakambia ushangamia wewe, wewe mali yako uloziwia na dunia yako, hata Mwenyezi Mungu hataki tena. Akakimbia mbio yuwalia na mali ana Mtume. Mtume hakubali, kila akimwambia mpaka amekufa Mtume Muhammad. Akamwoja Sayyidina Bakar Siddiq, akamwendea na mali. Sayyidina Bakar alisema hakutukua Mtume, nitatukua mimi. Na akapata umri. Sayyidina Umari, wakati Sayyidina Umari akakataa, mpaka wakati Sayyidina Uthmani akakataa, na alikufa zama za Sayyidina Uthmani. Ona mali yake hayo, aliingia kwenye dunia. Dunia ile mali yale alikuwa yapenda na nini yale. Angalia Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala, Sayyidina Uthman alipotoa jeshi na mali yake na ma dharra Uthman ma faala baada dhalika al-yawm. Sayyidina Uthman hakitamdhuru chote ma faala baada al-yawm, haya alofanya baada ya Mtume aliyakubali mali ya Sayyidina Uthman, akasema hatadhurika tena, hakuna tena yenye kumdhuru. Sayyidina Bakar Siddiq yalipotekana sadaka watu kutoa mali fi saati al-usra, vita vigumu, hakuna makulima, tabu, Mtume akataka watu wasaidie. Ona aghnia hao. Sayyidina Umar akasema Sayyidina Bakari kila siku unishinda, lakini leo na mimi nitamkonyoa leo. Akapiga hesabu ya mali yake, tuchukue mfano milioni 4, akatoa milioni 2 akapeleka kwa Sayyidina, kwa Mtume Muhammad. Mtume akamuuliza, ya Amr, madha abaqaita lialika, watu wako wamelebakisha nini? Akasema abaqaitu lahum nisfa ya Rasulullah, nusu ya mali nimewabakishia. Kanyamaza. Sasa Sayyidina Umar amuotea Sayyidina Abubakar Siddiq, leo mimi nimetoa namna hii, si mchezo kutoa mali namna hiyo. Hata tajiri wa kikweli kweli akitoa labda ende kazenge na fikra, akitotiwa maji atamiza panadol. Si mchezo man.
Nusu ya mali, sio kutoa una milioni kadhaa utoe milioni 1 laki, nusu. Sikiza hiyo nusu. Sana Abubakar ni Siddiqi aja kwa Mtume makini, Rasulullah ametoa. Ya Abubakari, madha baqaita lalika. Angalia Mtume ana siasa bwana. Umebakisha nini watu wako na mali yao? Asema abqaitu lahumullah wa rasula, nimewabakishia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ina maana labda ndio Uislamu ataka, Uislamu akwambia toa na ubakishe, na ukiwa watu wako kurithi ni bora, na ukiwekea watu usipate tabu ni bora, lakini nakupa kipimo cha watu waliokuwa na imani. Hawakushtuka ati kwamba tafilisika tani la. Sayyidina Ali bin Abi Talib watu walipotoka sadaka, kuna mmoja yeye huswali, akasikia mtu omba sadaka, Sayyidina Ali hana cha kumpa, alionayo ni pete, akamshiria ile pete aitoe. Wewe za kuwaza hii hata sijamaliza mwezi utaiziba kabisa sione. Ona watu walikuwa hawajali. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha ameletewa mali mengi kugawanya, akatoa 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 akatoa, na yeye siku ile amefunga mwida ule mtumishi wake, yeye akamwambia mtumishi wake, haya tupe chakula. Akipeleka akapeleka mkate mkavu hauna mtuzi anakutolea. Ule mjakazi akamwambia Aisha, ya umma almu'minin, si afadhali kama ulitoa pesa tukanunua kidogo na sisi tukapata kitoweo? Akamwambia kwa nini usinikumbushe? Radhiallahu ta'ala anha. Mimi na wewe kuna kukumbushwa? Kabla hujakumbushwa wewe ushajaza. Naona watu sio kwamba ile dunia walikuwa wanayo, lakini hawakutawaliwa na ile dunia, bali tawaliwa na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kwa hata hawana fikra. Watu wakiambiwa Mtume amesema kadhaa kadhaa, fanyeni kadhaa, lakini sisi makosa yetu ndugu zangu ni kwamba tukua dunia yetu ndio akhira. Asbaha almunkaru ma'rufa wal ma'rufu munkara. Mwana sisi ndio makosa yetu nayo. Yale mazuri yote, angalia, hakuna kitu kizuri kama harusi. Harusi ni Uislamu. Harusi ni sunna ya anbiyai, sio Mtume Muhammad. Ni shi'aru al-atqiyai, wale watu wema, ni sunna ya anbiyai. Lakini angalia harusi tumeitia kwenye dunia, naona sunna imepotea. Afadhali sisi wanaume ngaa tukutana msikitini, tufanye mambo ya msikitini, lakini angalia upande wa nyumbani, upande wa mabarabarani, angalia maholi, utaiona haiko kwenye mezani ya akhira, iko mezani ya dunia. Ile ile jambo la khairi, jambo zuri limetolewa. Na ile ile harusi wakati wa Mtume Muhammad, Mtume Sayyidatuna Aisha alikuwa mwaga Mtume enda harusini bwana, nataka tufahamu. Mtume amuuliza Aisha radhiallahu ta'ala anha, munaye mwenye munazo nyimbo uko mwenye kuwaimbia nyimbo waimbe kwenye harusi? Kwani Mtume hajui yule ni mwanamke? Lakini ajua harusi hakuna mwanamume, haitatoka sauti. Ndio maana ikawa hafai kuwa imamu, hafai kuswalisha, hafai kuwa kadhi, hafai kuonekana mbele ya watu. Hafai. Sababu nini? Sababu leo tuambie kadhi ni mwanamke, na sisi harusini tukija upiga kanzu na kofia, wengine majoo na koti, na mwanamke awe kama alikokubaliwa ni kadhi apige rangi na poda, ungekuwa na harusi hapo? Hata hiyo nikaha ingekuwa hizo aya zingekuwa sijui ingekuwa vipi. Ona mzimu zile aswalishe, ona aswalishe, ande tu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma khushu ingekuwa wapi? Na Qur'an tena qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Dhamiri zimerudi mara mbili litaukid, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ingekuwa iko wapi swala? Imamu ni mwanamke, bangine hata kupokea amini wangalisahau. Ona Uislamu matunga haitaki ile dunia ingie. Mke ni ule ule nyumbani, mke wako balala naye, baishi naye, afunga, aswali, lakini hawezi kuwa imamu wako, bala hawezi kuwa kadhi wako, bala hawezi kusimamia. Leo mwanamke umwambie atawalie talaka, mke apoe amri ya kutoa talaka. Ndugu yangu, sote tulioko msikitini, kila mmoja akiingia nyumbani atapatiwa rajista ya talaka tatu. Fanya matezo, si mwanamke ajulikana bwana, naqisul aqli wa din.
Kasirika tu, zikimpanda tu ashaandika hilo kadhi tatu, na kadhi ni mwanamke, atamsikitikia mke, unaona? Lakini hakupoa. Nini? Uislamu una mipangilio hiyo hiyo dunia ya muweka katika mezani, ambayo mezani kama hini, ili isimame katika taa. Naona bado bila hajafika saa 2, dakika 5, dakika 5 inshallah. Nataraji ni za kukumbushana, tukiondoka hapa tujaribuni kuwa na nguvu ili tumili katika akhira inshallah taala, tumili katika uhai wetu, tumili katika watoto wetu, katika wake zetu, majumba yetu, tuitie akhira ile ile mambo tuitie akhira. Haya haya yanayokwenda kidunia tuyatie kiakhira tu basi, mabadiliko mamoja tu, tulenge kwenye akhira, tutoke katika dunia. Zitu hizi hizi tuzitie katika taa, katika upendekezo, katika anavyopenda Mwenyezi Mungu, anavyopenda mtume wetu Muhammad, ili na sisi tuonekane tumeweza kuitamalak dunia kwa namna ya amri zetu sisi. Talaqu dunya wa khaful fitana. Kuna watu wa Mwenyezi Mungu wameipa dunia talaka. Ule mmoja ambia, ya dunia nimekutaliki talaka tatu, mimi sina rajia tena. Kaida mke ukimwata talaka tatu waweza kumrejea? Huwezi, mpaka olewe na mume mwingine, au pangine huyo mume akataeta kumwata kabisa, utampata tena? Nakumbuka mimi kuna kisa kilichotokea Malindi. Bwana mmoja alimwata mke yake talaka tatu, tena tukimwambia usiate talaka tatu, akaata tatu. Baadaye akazunguka yule mke atakumrejea, ampenda, akazunguka zunguka namna hii, amtafuta mtu wa kweli ambaye kidogo atamsaidia, ambaye ajua huyu nikimwambia atafanya. Akamwilia bwana swahibu yake, amekusema yako bwana, mke wangu nimemwata talaka tatu, na nakuomba kwa sana yako, mimi yule mke namtaka na sitaki kuumni, basi nataka wewe umuoe na nitakutolea mimi pesa za mahari za kila kitu ninavyotakana, lakini kwa sana yako ukimaliza umwate. Bwana akamwambia sawa. Sasa hamjui yule mke wake, yeye ameona ni mzee au mwanamke kaida. Alipokwenda akimuona akimuoa, huyu amemwata huyu. Sasa yule bwana akawa mngojea siku wiki ya kwanza, wiki ya pili, akashindwa bwana. Pata barabarani kamuotea bwana, hodi hodi, asalamu alaykum, na kwa yako bwana, namna gani yale maagano? Yule bwana anambia, yapi maagano yapi? Yule anambia, si tumeagana umuoe yule bwana. Mbona kweli bwana, mimi nilikhiari kumuoa, lakini kuata ni amri yangu bwana. Kwa hivyo sasa yote nisamee, wewe umeniilia, hata na mimi nikuilia. Hakumuata mpaka amekufa, amemketea na eda. Basi sisi tuyate dunia, tusiwe na rajia na sisi. Yani tungie katika taa, tungie katika mahaba, tungie katika kumpenda Mwenyezi Mungu, na tushikamane na ilmu, na tushikamane na fikra, mali yetu yangie kwenye akhira, kujenga misikiti, madarisi, na akili zetu fikirie dini yetu, na sisi wenyewe tubakie mpaka tuondoke salama salamin. Siku ya kufa tuambiwe, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Na mwaka wetu uwe mwema, na Ashura na Tasua itakuja mbeleni, tufunge hiyo ndiyo akhira, na dunia iwe kwetu sisi salama salimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru bistimaikum wa hudhurikum, kwa kusikiliza na kuhudhuria. Mungu awajazi kheri na awape malipo mema, na atupe wadhi, na tushikamane na taa na ibada, na tuepukane na balaa za dunia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.